Kuna wakati mwingine inakulazimu kwenda mbali, mbali sana, mbali kusikojulikana, bila sababu, ila inakulazimu tu kwenda mbali kwa maumivu makali. Unaacha tamaduni na mila ulizozizoea, unaacha baba, mama, ndugu na marafiki wanaokuzunguka, unaacha mazingira uliyozoea, chakula chako pendwa na hali ya hewa uliyoizoea. Lakini kwa nini? Unakwenda kuikabili hofu, mashaka, wasiwasi na uoga wa mazingira usiyoyajua. Hauna namna, imekubidi. Ndivyo Pingwini Adelie alivyofanya maamuzi magumu ya kuacha jamii yake na tamaduni za asili alizoumbiwa na Mungu na kutembea zaidi ya kilomita 70 kuyafuata maisha yake mapya. Naam, bila kuhofia hatari ya kifo, bila kuhofia changamoto, amechoka mateso, manyanyaso ya kuishi kwenye mipaka. Alitamani kujua upande wa pili kuna nini. Historia yake imetawala duniani kote kwa sasa. Imewagusa watu na kuwafundisha. Wengi wamesema yeye ameishi ila wenzake wamesurvive. Inasadikika alifariki japo hakuna uthibitisho wa moja kwa moja. Mpiga picha za makala ya wanyama alipiga picha yake 2007 ambapo aliacha maswali kwa watu na hawakumwelewa. Kwa maana walijitahidi sana kumrudisha kundini lakini alikataa. Ila kwa mwaka huu 2026 ameeleweka ni kwa nini alichukua maamuzi hayo. Ni upweke na kutothaminika kwa jamii yake. Hayo ni maneno ya wanasayansi, lakini nature haisemi hivyo. Simba anatupa sababu, ila pingwini anatupa kusudi. Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 24 unatuambia kwamba ndipo Yesu alipoambia wanafunzi wake, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na anifuate. Mwisho wa Pingwini Adelie umetambuliwa kuwa mwisho wa kishujaa sana. Mimi ni Debora Senyagwa na hii ni Patakatifu pa Patakatifu.